Beki kutoka Coton Sport ni mwamba kweli kweli, na nikwambieni tu watu wa EFM kwamba siku tunatambulisha mtu natakiwa muwe standby na generator kwa sababu umeme utakatika. Taarifa za Malone zimekuwa zikitikisa Afrika nzima pamoja na Ulaya kwa sababu ni mchezaji ambaye anahusishwa na Simba pamoja na vilabu vingine vikubwa barani Ulaya. Tusubiri wana Simba, mipango ikikamilika tutawajulisha.
Upo tumekwambia, niko hapa tuna Hassan Shenkome na kocha Tiga na pamoja na Lugano Israel kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyatazama yale kimichezo ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Na uzuri ni kwamba tumebahatika kumpata Ahmed Ali, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye line. Karibu sana kwenye Esports ya EFM, na kubwa hasa ni kuhusiana na swala zima la usajili. Tunaona dirisha limefunguliwa rasmi kwa siku ya leo. Wana Simba na wadau wa soka pia wanatamani kufahamu mengi kupitia kwenu Simba, Ahmed. Lakini mmeanza na hizi thank you kwa muda sasa. Naona leo tena imemwangukia Sawadogo. Imekuwaje?
Sawadogo ni mchezaji ambaye tulimsajili kwa shauku kubwa ya kuja kufanya kazi kwenye eneo la kiungo ambao alimonekana likisuasua hasa akiumia Mozambique ama akikosekana Kanuti, lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo sisi kama Simba tulihitaji aje afanye kazi kwenye eneo hilo. Rasmi hii leo tumeachana naye na ameshakwenda nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuendelea na maisha yake mengine mapya. Hili la Sawadogo rasmi tumelifunga na sasa tunakwenda kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa kutambulisha watu wapya ndani ya Simba. Biidhnillah, kuanzia Jumatatu tutaanza kuweka wazi wale wote ambao wameingia ndani ya Simba, lakini kwa kuanza tunakwenda kuanza na benchi la ufundi. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kufanya replacement ya hao watu watatu ili tuwe na benchi la ufundi ambalo limekamilika. Baada hapo tunaanza kudondosha mmoja baada ya mwingine kwenye upande wa usajili mpya.
Taarifa za Chimalone zimekaa namna gani? Raia huyu wa Kameruni ambaye anatajwa kuwa mmemalizana naye ndiye ambaye mtaanza naye kwenye mipango yenu ya kuanza kuwatambulisha wachezaji wapya?
Beki kutoka Coton Sport ni mwamba kweli kweli, na nikwambieni tu watu wa EFM kwamba siku tunatambulisha mtu natakiwa muwe standby na generator kwa sababu umeme utakatika. Taarifa za Malone zimekuwa zikitikisa Afrika nzima pamoja na Ulaya kwa sababu ni mchezaji ambaye anahusishwa na Simba pamoja na vilabu vingine vikubwa barani Ulaya. Tusubiri wana Simba, mipango ikikamilika tutawajulisha kama ni yeye ama mwingine yeyote, lakini kiufupi tu ni kwamba yule ni mchezaji wa kaliba ya Simba Sports Club.
Umeanza kwa kucheka Ahmed Ali, na hii inaonyesha kweli amesaini miaka 3 ndani ya klabu ya Simba.
Siwezi kukuthibitishia tu Hassan Shenkome kwamba amesaini ama ni vipi, lakini ukweli ni kwamba tetesi za kuhusishwa naye tu zinatupa raha sisi kama wanasimba. Unasikia klabu kutoka Spain, klabu kutoka France, klabu kutoka England pamoja na klabu kutoka Simba zinamwania bana Malone. Kwa hiyo peke yake tu inatuweka Simba kwenye daraja la juu kabisa barani Afrika. Kwa hiyo tunajivunia amesign, hajasign, tuendelee kunywa mtori.
Na vipi kuhusiana na Mkongo Gikanji, naye taarifa zake ziko namna gani?
Nani tena huyo?
Gikanji wa Kongo.
Wa Kongo. Tunu na taarifa nyingi za Simba Sports Club, hata mimi sina.
Inasemekana msimu uliopita mlimuhitaji lakini mkamkosa. Sasa msimu huu mmerudi tena kwenye rada zake.
Basi kama tumerudi msimu huu mtegemee, manake msimu huu tumerudi na kasi ya ajabu sana. Tunasajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana kuja kuitumikia Simba. Tunao wahitaji safari hii hatutawakosa.
Na mnaweza pia mkagonga hodi RS Berkane kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji wowote pale akiwemo Dayo.
Kikweli sijajulishwa kuhusiana na hilo, lakini kama kuna mchezaji ambaye ana sifa nzuri basi anastahili kuja kuitumikia Simba Sports Club.
Katika wachezaji hao ambao ni bora kabisa mtakao wasajili, kuna wachezaji wazawa ambao mtawaangalia kwa msimu huu?
Ya, tuna wachezaji wazawa kwa ajili ya kuja kuzibaziba mapengo hapo, lazima na wenyewe tuchukue, kwa sababu kama unavyoona tumeachana na wachezaji wazawa kama watatu hivi. Gadiel Michael Karamagi Mbaga ameondoka, ameondoka Invisible midfield. Erasto Edward Nyoni ameondoka, kipenzi chetu, mtoto wetu, roho yetu, Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo lazima tutafute vijana wengine wa Kitanzania waje kuchukua nafasi hizo ambazo ziko wazi.
Kwa hiyo sasa, Ahmed, unawaambia nini wanasimba ambao mara nyingi mmekuwa mkisema hivi mwanzo wa msimu, lakini mkishasajili wachezaji wengi wanakuwa hawatumiki ndani ya klabu yenu? Unawaahidi nini wanasimba ambao wanakusikiliza kwa sasa na hivyo vyuma ambavyo mtaanza kuvishusha ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mtu mwerevu anapotea njia mara moja. Simba Sports Club tumepotea njia msimu uliopita. Aina ya usajili ambao tumeufanya haukuwa mzuri kwa upande wetu, haukutulipa. Kwa ufupi tunaweza tukasema hivyo, tumepotea njia mara moja. Msimu huu hatuwezi kupotea njia.
Haya, Ahmed Ali huyo afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba amezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la usajili. Tutarudi tena baadaye, atakuja kutueleza kuhusiana na swala la jezi linakwenda namna gani. Kocha Tigana umemsikiliza kwa makini na amegusia gusia hapo kwa wale ambao wanatajwa tajwa, kama ni kweli basi tutawaona ndani ya Simba.
Naam.
Haya ni kawaida sana kwenye kipindi hiki cha usajili.
Kipindi hichi naam. Lakini kubwa kuliko yote nimefurahishwa na engo moja zaidi ambao anakiri kufanya makosa kwenye usajili uliopita kwamba haujawalipa.
Ndio.
Kwa hiyo wanakusudia kusimama imara kupata timu mpya yenye wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo inawezekana kuna mchakato sasa utakuwa unafanywa kwa utulivu na kwa uweledi mkubwa ili kupata wachezaji ambao watakidhi mahitaji ya ligi yetu.
Mahitaji.
Unajua Sawadogo inawezekana si mchezaji mbaya, lakini aina ya uchezaji wake, play style na mahitaji ya huku Tanzania, kuna vitu vingi sana ambavyo inawezekana vilimtatiza mpaka asiperform kwenye mechi chache alizopewa.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna kundi kubwa Nelson Okwa, yes, na mwenzake bado hawakukidhi sana.
Okay.
Sasa kama wanakusudia hivyo itakuwa vizuri sana. Umemuuliza swali la msingi sana kuhusiana na tetesi za wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Simba. Ina maana kwa sasa kwa kuwa wameshajifunza kule nyuma, yawezekana wakawa wamefuatilia kwa ukaribu sana. Malone ndo ameonekana kuteka dimba kwa tafsiri ya kwamba kuzungumzwa sana kwenye vijiwe vingi. Na Malone kuna picha nyingine inatembea mitandaoni akiwa yeye na Rigobert Song, yule nahodha na kocha wa sasa wa upande wa Indomitable Lion. Kwa hiyo wanaamini kwa kuwa amefanya naye kazi kwenye national team ni mchezaji mzuri. Kama watamsajili yawezekana akaja kuwafaa, lakini lazima waende deep kujua kwenye uwezo wake wa kucheza, si shaka mazingira yatamsupport kwenye uchezaji wake. Hii ndio tatizo kubwa sana kwa wachezaji wengi wa kigeni wanaokuja nchini Tanzania.
Na vipi kuhusiana na hili la wachezaji wazawa? Unahisi Simba wanahitaji kwa wachezaji wazawa kupiga jicho hapo kama ambavyo amekiri Ahmed Ali kwamba wataangalia huko pia?
Yes, ni lazima hilo uweze kukwepa kwa sababu wachezaji wa kigeni fursa ipo kwa wachezaji 12 tu, na kuna maoni mengine kuhusiana na kupunguza, sijui kama atakuja katika wakati uliopo au wakati ujao.
Ambayo bado haijakuwa rasmi he?
Yes, lakini tukizungumzia nafasi 12 kwenye usajili wa watu 30, ina maana unakuwa na nafasi nyingine 18. Kwa hiyo lazima wachezaji wazawa watakuwepo, na umuhimu wa wachezaji wazawa ni kutengeneza attachment na wenyeji na juu ya timu yenu. Unajua sometimes timu ikiwa na sura ya wachezaji wa kigeni tu, kuna mapenzi fulani yanapungua. Unajua ni vyema sana unapoenda uwanjani, wewe unamfahamu labda Gadiel Michael aliyotoka, unamjua nyumbani kwao, unamjua baba yake, unamjua, unavutiwa na kitu fulani. Ni tofauti na hao ambao tunaamini kwanza wanakuja kufanya maisha, kuchukua fedha yetu ndogo waondoke nayo. Lakini unapompata mtu unayemfahamu inaleta ukaribu sana na timu. Kwa hiyo katika maeneo ambao wamewatoa wachezaji wa wazawa, yawezekana ikawa ni vyema kuwarejesha wazawa kwa sababu ni kama nafasi ambazo wanapishana. Na hata hapa kwenye wachezaji wa kimataifa, kwa sababu ukomo upo wachezaji 12, kama watapunguza labda wachezaji wa kimataifa 4 mpaka 5, ina maana zile zitakuwa nafasi automatically za wachezaji wa kimataifa.
Ndio. Yes, na hili la wachezaji wazawa pia tunajiuliza kwa sababu kuna wachezaji ambao wako hata kwenye hizi timu za vijana kwa maana wadogo, kuna uwezekano pia wako waaminiwe hata wachezaji wawili, mmoja apande juu kwenye timu hii mambo yaende, si ndivyo?
Naam. Waaminiwe. Yes. Hilo ni jambo zuri sana, na kwa mfano sasa hivi Ukizungumza hata Ahmed hapa amezungumza jinsi anavyo miss Jonas Mkude, na ameongeza neno jingine kama ulikuwa unamsikiliza, kipenzi chetu, roho yetu.
Ndio. Kipenzi chetu, mtoto wetu.
Lakini anatoka wapi? Anatoka kwenye timu ya pili ya vijana. Sasa ndio wakati wa kurejea tena.
Wa kupatikana Jonas Mkude mwingine, Erasto Nyoni, si ndivyo?
Yes, kupitia kule vijana. Yes.
Yeah.
Na kwa michuano ilivyokuwa inachezwa hii, si lazima mchezaji ambao anatakiwa kwenda senior team akatoka kwenye klabu ya soka ya Simba. Hapana. Inawezekana kama umetizama michuano kwa ufasaha mkubwa, umemwona kuna mchezaji anashawishi, ana uwezo mkubwa, unajua katika umri alionao baada ya mwaka mmoja miwili anaweza kwenda kwenye climax yake, kwenye form yake nzuri, akaisaidia klabu. Unaweza kupick. Tusirudi kwenye imani kwamba kwa sababu Simba ilikuwa na under 20, Young Africans ana under 20 tu, yani ukatengeneza ukomo kwa kuangalia wachezaji wale wale. Wanaweza wakawa talent zao si kubwa kama wengine, lakini kwenye recruitment unaweza kuchukua mchezaji wa timu nyingine yoyote ile, siwezi kuitaja kwa sababu watakwambia unapigia debe, lakini akasogezwa pale katika umri huu ambao ametuonesha kitu pale Chamazi, ukasema huyu baada ya miaka miwili anakuwa mtu hatari sana.
Ehe. Ndio.
Nafikiri kuna program moja inamhusu ule Mohamed Musa Mzanzibari.
Ndio.
Yes, unaona wamemchukua wakijua ni kijana, lakini atakulia ndani ya Simba. Lakini kulikuwa kuna uwezekano sasa hivi pia katika hizi mechi zinazochezwa za vijana ukapata wachezaji wawili watatu. Najua katika hiyo miaka miwili unaotarajia kuna mwingine ata drop form yake, utamuondoa, lakini unaweza ukabakia ukapata hata mmoja miongoni mwa vijana kadha.
Kocha Lukinja, tatizo kubwa naloliona ni kwa upande wa kuaminiwa wachezaji wa vijana.
Naam. Yes.
Tumeona mara nyingi sana waweza kapandishwa, lakini ile kuaminiwa.
Naam.
Mfano Mohamed Musa ambao unamsema, nakumbuka ni mechi alicheza ilikuwa ni KMC na alifunga goli kama niko sawa sawa.
Yes. Naam. Aliingia substitute akafanya vizuri sana.
Toka mechi ile sijamuona tena mchezaji huyo akipewa nafasi. Wakati ule alionyesha kwamba anahitaji kweli, anahitaji kuonyesha.
Anahitaji ya labda mbio za ubingwa, kwa sababu kuna wakati Simba alikuwa amefufua matumaini ya mbio za ubingwa. Huwezi kumwamini mchezaji mdogo katika mbio kama zile. Lakini kuna mazingira ya kimchezo yanatengeneza mazingira ya kumwamini mchezaji chipukizi. Kwa mfano, timu imepata matokeo mazuri ndani ya uwanja katika muda, labda muda wa dakika 90 mpaka dakika ya 60 mnaongoza bao 3 4, unaona possibility ya opponent kusawazisha ni ngumu, unamuintroduce mchezaji mwingine. Lakini pia kuna nafasi kwa mfano upande wa Young Africans, baada ya kutoa ubingwa kabla ya mechi kadhaa, zile mechi za mwishoni ndio ulikuwa unafanya introduction ya wachezaji wadogo. Kwa hiyo kuna mazingira yanamlimit mwalimu kumtumia mchezaji chipukizi na kuna mazingira yanaweza kumruhusu mwalimu kumtumia mchezaji chipukizi, kwa sababu chipukizi mara nyingi hawapo kwenye ushindani wa 100%, intensity yao inakuwa iko ndogo kutokana na umri na nini. Kwa hiyo kuna mahitaji fulani unakuta Simba na Yanga wako kwenye running wanafukuzana kuelekea kwenye ubingwa, ni vigumu sana mwalimu yote kumuintroduce mchezaji. Lakini la mwisho kwa sisi walimu ni philosophy ya mwalimu, mahaba. Yani kama mimi nikifundisha timu kama ambavyo nafundisha EFM, napenda kama tunashiriki mashindano mbalimbali tufanikiwe, lakini lazima ni introduce mchezaji mpya mdogo ambao wengi hawakumwamini. Ni fahari ya mwalimu kuona anafanya kitu hivyo. Lakini yupo mwalimu ambao yeye anataka washindani tu, aangalie kwenye hapa kwenye vijana. Yani anataka washindani tu, mkikaa kwenye vikao na bodi, yeye ushauri wake tukamnunue fulani katika nchi fulani, tukamnunue fulani katika nchi fulani. Ina maana wewe unamgroom nani ndani ya timu. Kwa hiyo ile pia inakuwa ni philosophy ya walimu.
Sawa, na la kumalizia labda hapo kwa haraka haraka tu coach, tumeangalia kuhusiana na hili la vijana ambao tunatamani kuona pia wakipanda katika hizi timu za wakubwa.
Naam.
Tumeona under 20 na sasa hivi picha zinazotaradadi mitandaoni ni picha hizi za under 20.
Yes.
Unaweza ukatusaidia kama walimu, yani huwa inakuwa namna gani hii kasumba pia ya umri na vitu kama hivyo, kwa sababu wengi pia wanaangalia pale ambako tunaenda mbele.
Naam. Yes.
Tutatumia wachezaji ambao wanaonekana ni wakubwa, itatusaidia huko mbeleni, ama kitu gani tunaweza tukakisimamia hapo?
Wakubwa. Yes, hapana, haiwezi kutusaidia. Walimu wengi ambao timu zao zina wachezaji tunaodhania kwamba ni wakubwa kiumri, wameangalia ushindani wakati wa sasa, hawaangalii kumwandaa mchezaji aje kuwa mshindani baada ya miaka 3 mpaka 6 hapa kati.
Kwa maana wanataka kupata sifa.
Sifa kuchukua, yes.
Timu yetu imechukua ubingwa, wamefanya vizuri.
Naam. Kwa hiyo unaangalia wakati uliopo, uangalie wakati ujao ambapo unaweza kumwandaa mchezaji mshindani wa wakati ujao hata kama sasa hivi hautafanya vizuri. Huwa natoa mfano wa mara kwa mara kuhusiana na Ronaldinho Gaucho ambao ni mchezaji kivutio cha wachezaji wengi, cha mashabiki wengi wa mchezo wa mpira wa miguu duniani.
Ndio.
Mwaka 1997 alikuja kwenye World Cup ya vijana under 17 ikichezwa Misri. Alikuwa mmoja wa wachezaji bora wa tournaments, lakini mchezaji bora wa ujumla katika tournament alikuwa ni Mgana, ni Lampard.
Ndio.
Sasa baada ya miaka 6 Baada ya miaka 6 kwa maana 2003 huyu Huyu Ronaldinho anakwenda kutoa Ballon d'Or ya kwanza, anatoa Ballon d'Or ya pili back to back, kwa sababu amepita kwenye process halisi.
Mm. Mm. Mm.
Ukija kuuliza huyu Neil Lampard, Mgana yule, alienda wapi mchezaji bora wa tournament?
Mm.
Kapotelea huko huko.
Kapotelea. Maradhi mengine ya kifootball kwetu sisi wabobezi inatutambulisha kwamba wewe umri wako ni mkubwa. Yaani kwa mfano kila siku goti, enka, unatoka kutibiwa, unarejea tena kwenye matatizo hayo wiki mbili tatu, mwisho inatutambulisha kwamba umri wako ni mkubwa.
Mm. Mm.
Sasa
Huwezi kwenda na ile kasi ya vijana.
unapompitisha kwenye process halisi unamwandaa vizuri kwa ushindani wakati ujao. Gaucho sidhani kama hakuwahi kumvutia mtu kwenye playstyle yake, aliwavutia walio wengi, lakini alipokwenda kwenye yale mashindano alikuwa mdogo kwenye umri sahihi na amekuja kuperform zaidi ya miaka 6 mbele.
Mm. Mm. Ndio.
Ukija ukikutana na wachezaji watakuwa
Sawa. Tutarudi bado tuko nawe mwana michezo, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni Esports EFM mpaka saa 2 kamili usiku. Tuna Hassan Shenkome, niko hapa na Lugano Israel na kocha Tigana Lukinja Mpwa.
Naam.
Tuko naye hapa.
kocha.
Kulikuwa na swali nataka kumuuliza kocha kabla ya kuendelea na mambo mengine hapa.
Ewa, yeye ni kocha ana uzoefu mkubwa sana kuhusiana na vijana.
Ndio.
Lukinja utakuta kijana unamuuliza ana umri wa miaka mingapi, yeye anasema umri wangu wa kuchezea mpira ni kadhaa, lakini umri wangu halisi ni kadhaa.
Naam. Yes.
Hiyo kwako wewe unaichukuliaje hasa kuwa na mfumo wa aina hiyo bila uoga?
Yes, tena yes, ukiona amekupa umri wake mara mbili basi kakupenda pia hata wewe kutoa hilo jibu.
Amekuamini.
Yes, kakuamini. Mara kadha huwa anasimama kwenye ule wa passport.
Ambaye Lugano ameshindwa kubaki nalo kaja kulitoa.
Yuko sahihi sana. Niseme ni tamaduni ambayo tumeikuta mbele katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini hii inatokana na kuchelewa kuingia kwenye platform sahihi za football.
Mm.
Kwa mfano leo hii tunalalamika kuna wachezaji ambao tunadhania, hatuna uhakika umri wao ni mkubwa kwenye michuano ya vijana inayochezwa under 20 Tanzania.
Mm.
Lakini nini kimepelekea? Ukiacha nafasi ya walimu na baadhi ya taasisi kuangalia ushindani wa moja kwa moja, lakini kuna mchezaji mwenyewe pia anakuwa amechelewa kuingia kwenye platform sahihi. Unajua hizi under 20, under 23, under 21 tunasema ni semi professional, uko katika daraja la kati kwenda kwenye mpira wa kiushindani wa kibiashara.
Mm.
Kwa hiyo walio wengi wanachelewa, ndio maana wanalazimika kufoji umri kwamba amepita miaka 17, michuano inayotaka chini ya miaka 17, analazimika kufoji aonekane ni miongoni mwa wale watu waliostahili.
Mm. Waliostahili. Sawa, tumalizane na Ahmed Ali na nimerudi tena kwako, tuambie kuhusiana na swala zima la jezi. Wanasimba wanasubiri, lakini pia nyinyi mmeweka hapo kwamba watu wa pre-order ili waweze kujiweka katika mazingira mazuri. Sasa unajiuliza mtu unawekaje order kwa kitu ambacho hujakiona, hufahamu jezi imekaa namna gani? Ahmed.
Swali zuri tu Moshenkome. Jezi ya Simba kwa mwana Simba hana sababu ya kuiona. Jezi ya Simba kwa mwana Simba ananunua tu hata kama hajaiona, kwa sababu ananunua bidhaa ya timu yake. Yaani hakuna shabiki wa Simba ambaye ananunua jezi kwa sababu ni nzuri ama kwa sababu ni gani. Ananunua jezi kwa sababu ni jezi ya Simba. Kwa hilo wala lisikutie mashaka tu Moshenkome. Hii sio nguo ya sikukuu kusema kwamba mpaka mtu aione aipende ndo anunue. Hii ni jezi ya mnyama, yaani shabiki anawajibika kununua kwa sababu ni jezi ya mnyama. Sasa tumetoa ile pre-order ili kurahisisha zoezi la uuzaji wa jezi, lakini vile vile watu wa mikoani mbali kule kwenu Kilindi, Tanga, watu wazipate mapema jezi. Yaani mtu wa Muheza na mtu wa Dar es Salaam anunue jezi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana tukatoa ule mfumo wa pre-order. Lakini yote kwa yote, muda huu nazungumza na wewe Tunu, kama ukija nyumbani kwangu Tabata utazikuta jezi Simba tumezificha hapa.
Mm. Do.
Tunasubiri muda wa utambulisho tuziingize sokoni. Lini utambulisho? Ni hivi karibuni, mwezi huu wa 7 insha Allah.
Haya, insha Allah tusubiri tuone kile ambacho kitajitokeza katika klabu hizi ambazo zinaendelea kujiweka sawa kwa msimu ujao na masuala mazima ya jezi. Huyo ni Ahmed Ali, afisa habari.